Yes, hii ni The Green Voice TV, taarifa kwa umma. Ndugu wananchi wa Dar es Salaam, Tanzania imepata fursa ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa nishati ambao wakuu wa nchi, yaani rais kadhaa na mawaziri wa fedha na nishati wa Afrika watashiriki mkutano huo utakaofanyika jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 27 mwezi wa kwanza 2025 hadi tarehe 28 mwezi wa kwanza 2025. Kufuatia ugeni huo, tarehe 25 hadi tarehe 30 2025, baadhi ya barabara zitafungwa kwa muda kupisha misafara ya viongozi. Barabara zitakazofungwa ni kama ifuatavyo. Namba 1, barabara ya Nyerere kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwenda katikati ya jiji. Namba 2, barabara ya Sokoine, Kivukoni na Lithuli kuanzia taa za Gerezani kwenda hoteli ya Johari Rotana, Hyatt Regency hadi Ikulu. Namba 3, barabara ya Ohio kutokea Kivukoni kwenda hoteli ya Serena. Namba 4, barabara ya Ghana kutokea barabara ya Ohio kwenda hoteli ya Onomo. Namba 5, barabara ya Bibi Titi kutokea makutano ya barabara za Ohio na Ali Hassan Mwinyi kwenda hoteli ya Crown. Namba 6, barabara ya Azikiwe kwenda hoteli ya Four Points, hoteli ya Golden Tulip City Center na hoteli ya Holiday Inn. Namba 7, barabara ya Morogoro kutokea Sokoine kwenda hoteli ya Tifan namba 1. Namba 8, barabara ya Makunganya kutokea Azikiwe kwenda hoteli ya Tifan namba 2. Namba 9, barabara ya Garden kutokea barabara ya Lithuli kwenda hoteli ya Southern Sun pamoja na ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa JNICC. Katika kipindi chote cha mkutano huu, watumiaji wengine wa barabara mnashauriwa kutumia barabara za Uhuru, Kawawa kupitia Magomeni, Kigogo kuelekea Temeke, barabara ya Morogoro na Msimbazi, Morogoro na Lumumba, na kwa wale wanaotokea maeneo ya Chanika watashauriwa kutumia njia mbadala ya mradi ya SGR ili waje kutokea barabara ya Mandela na Uhuru. Hii The Green Voice TV, hizi ndio barabara ambazo zitafungwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupisha ugeni wa marais kutoka nchi kadha wa kadha Afrika, pamoja na mawaziri wa fedha na mawaziri wa nishati. Msimuliaji wako unaitwa Paul Mgaya. Asante sana, tukutane wakati mwingine. Usikose kulike, kushare pamoja na kusubscribe.